Chukua package alafu unamtwanga mnakata hadi.
Si ndio?
Yeah.
Hii ni Campus Podcast.
Hello guys, and welcome to Campus Podcast, and today we are going to discuss about campus peer pressure.
Yep.
My name is Agatha Mwangi.
And my name is Sultan Rabbit na si wa Marsabit. And guys, today we are going to discuss about campus peer pressure. By the way, peer pressure ni kitu imekuwa ina happen not only imekuwa ina happen especially in campus. Kuna kuanga na mambo mingi sana.
Sana.
Unapatanga like watu wanafanya, mtu anafanya kitu yenye angekuwa tu in a certain environment, tuseme angekuwa tu mahali kivyake angefanya, but anafanya because of somebody. So unapata hadi they end up doing the wrong thing. Unapata this peer pressure na wa influence kufanya the wrong thing.
Ama tuseme hiyo peer pressure ni kama unajiforce, kujiforce ufit kwa group ingine, maybe ndio at least ufeel enyewe niko kwa hii group.
Yeah. Yeah, by the way, hadi mimi it is something that imeshainitokea, like nilipatana na mabeshte fulani, so hao wasee like walikuanga na wanaitanga kudrip, like kuvaa, wanakuwa ya luku, that is it.
Luku.
Unapata a certain day wanapanga leo watavaa hivi, kesho watavaa hivi, so unapata alafu walikuanga na hizi viatu, I know watu wanazijua, J4. So unapata wanasema leo tunadunga J4 jeans fulani na tisho fulani. So unapata hadi we labda inabidi saa utakaaje juu mna kuna wenzako wamematch.
Karibu ombe. Peer pressure.
Nilikuwa naomba sometimes uko na do yenye ungefanya kitu kingine but unanunua ndo pia ukue nayo. Sijui kama ishai kuhappenia like ukajikuta umefanya something yenye au ungefanya kama ungekuwa tu wewe.
Si ndio?
Yeah.
Pia ogopa, ogopa, ogopa peer pressure.
Yeah.
Eh?
We ni nini labda ushaifanya juu ya mbogi?
Si ndio?
Naitanga mbogi ya.
Unaona hii group kila weekend, eh? Unaona kwa status, eh? Sijui ako sijui ni huku Mombasa ako coast, eh?
Ako coast, ako Diani bana, ako kwa bahari.
We we wale unakaa hivyo najiuliza, kwani mi wasifanyi hivyo ama nini wasifanyi, eh?
Yeah.
Eh? Karibu sijui nianze sijui kukopa pesa niende huko.
Hey.
Eh?
Like unaona pia mi ni kama nimeachwa nyuma ama nini, but it is just an influence tu imetoka kwa wasee.
Eh? Ati kila weekend tunaenda party. Agi mwenyewe. Eh?
Hautaki ku let down hautaki ku disappoint the group.
Hapana, sitaki wanicheke. By the way, peer pressure, ogopa. Na mi venye wewe unasema, we jiamini tu. Kama una we una.
Hakuna haja ujipee pressure yenye.
Walai, pressure achana na itakupea stress.
Kabisa. By the way, hadi ukisema talking about stress ama nini, mi nishai kuna guy mwenye ilibidi tu amejiua juu aliona ni kama wazazi wake wamprovide.
Ne?
Just because alikuwa kwa group fulani, hao watu wanapewanga, unapata kama hapa ni campus, especially hapa campus, wale marafiki zako wako na laptops, wako na nini, but huyu ni jamaa ametoka pali, I can say a humble background. So amekuja but inabidi pia yeye juu afix hapo. Sasa akaona ni kama wazazi wake ni kama hawamsaidii. Juu yeye anapigia mzazi anamtumia so, alafu anafaa akae kitu kama 3 days before ampigie.
Aenda mwambia kila lapi ni kitu compulsory.
Yeah, sasa anaambia hivyo mzazi like si ati mzazi amekataa but hajafikia hiyo level. So jamaa alifika mahali hadi akajiingiza kwa drugs. At the end anasikianga ilifika mahali akakuwa hadi ikabidi aende rehab. Just story ilianzia tu kwa kutaka kitu yenye that time hakuwa nayo.
Hana.
Yeah.
Mi wanasema kama una we una, tosheka. Unajua ukitosheka ni hivyo.
Ni heri tu kubali kitu uko nayo, that is it. Hatusemi ati ukuwe tu contented na ile, unajua sometimes pia mtu anaweza confuse adhani tunaomba kama wewe ni maskini hatubaki maskini, but
Hapa.
work tunasemaje?
Hapana. Hiyo unajituma tu.
Ya ujitume within your nini, your efforts. Unajua huwezi run race yenye huwezi. Competition ya ndege usipeleke huko tuktuk. Alafu ati unaiweka tu itaharibika hivyo. So yeah.
Walai, walai, walai. Alafu ujiamini, unatosheka na chenye uko nacho, eh? Kama hii story huwezi, unaona, enyewe akia nani, agis huwezi. Huwezi, siwezi jipeleka out.
Unaona dem mwenzako na iPhone 16.
Walai mi acha tu nikae tu kwa hostel kwa nimelala tu nikiwatch movie. But hiyo inafaa ujikubali nini yako. Tena sijui nini ingine. Unaweza ambia je watu?
Yeah, by the way, hadi mimi naweza sema tu yeah, agree with what you have. Na God anajuanga Anajua why. Maybe unajua inaambiwa sometimes inakuanga God is preparing a testimony for you, ama ana prepare journey yako, hiyo uchungu yako yenye unapitia, utakuja labda kutell a story to encourage somebody. So wewe ukitaka kwenda shortcut, but then you won't kabisa.
But I know kuna marafiki wana influence mtu positively.
Yeah. Is it by the that's true.
Kama kwa unakwambia class lazima lazima tuende,
Yeah. Hatuwezi sema tu kuna watu wabaya peke yake.
eh? Class.
Kuna pia wale ambao wanakuanga na influence yao ni mzuri. We can say that it is a positive. Utapata anaku encourage, anakuambia, ah, we umeinama, hata hiyo isikushtue, hadi mimi nilishaipitia hiyo.
Aha.
We umepitia kitu fulani that isikusumbue, nishaifanya. So by the way we have pia a peer, unajua a peer that can be positive, of which we encourage that ukipata na waseka hao it is okay.
Yeah.
Yeah. Alafu na wewe unaweza shauriaje labda mtu mwenye amejipata hapo sana anataka kujitoa, ameshindwa?
Anajitoa aje?
Unajua sasa unapatanga unaweza uliingia bila kujua, umefika mahali unaona like, why I want to give up, nataka kujitoa. Na unajua kwamba uki kujitoa si rahisi, because ukitaka kutoka wanaona una let down the kingdom, wanakurudisha.
Ah, hiyo tu unajitoa tu.
Yeah.
Like una kama tuseme wanakuambia, oh, sijui tuende mahali na we uwezi. Unaambia, unajua nini? Unajua nini Rabbit? Hiyo siku mimi nitakuwa naenda home. Unaona? So hiyo through that excuse umeweza kuepuka tu.
Kuepuka na ya by the
Alafu kitu ingine, ukwe tu ukiona hii kitu ni mbaya, wewe jiamini. Inaanza na wewe mwenyewe. Wewe unasema hii kitu, si uko na akili? Si unasema tu jamani jamani, mimi nayo siwezi.
That's true. By the way, hadi mi usemaga vitu zingine ka haiwezi haiwezi, hata even don't think up like umeona hii kitu ni mbaya, hata usi yeah.
Na hakuna kuforce, walai wadau tusiforce, ndio eh.
But I hope this hii si mwaka ya kuforce iliisha. Watu walikuwa na force sana, they were saying that last year ilikuwa mwaka ya kuforce, kukuwa na Prado, kukuwa na nini.
Lakini uforce tu vitu zenye unaweza weza wala.
Hata ukiforce ka iwezi iwezi, but ka inaweza, hata si kuforce, itakuwa ni bidii. Yeah. Badala ya kuforce, fanya tu bidii yako.
Ukiwa na watu wanapiga luku kwanza huku campus, jamani, unaona dem, nails, nywele, guys, guys, my guys, my ladies, usikubali, usikubali, wewe tosheka venye uko smart.
Especially by the way, hadi madem kwanza ndo mnakuanga na hiyo nini sana.
Hiyo nywele nyoa, kama ni kunyoa ama ni aje, wewe tosheka, uko smart, eh. My ladies, eh? Kama ni mambo na luku, usikufe na stress, enda Mtush. Rabbit.
Yeah.
Unajua Mtush venye nakuanga na collection supu.
Inakuanga nazo. Unajua kwanza ukinunua nguo kwa Mtush, tunasemanga it is an imported cloth.
Eh? Huh? Aha. Aha.
Umeimport kutoka majuu.
Aha.
Unavaa Mtush. Hata na kwenda za material za kitenge bwana. Wewe unajua luku, by the way I agree. Kuna kwa hapo na luku zingine fiti.
Bei ya jioni, kwanza ukienda hapo, 50-50.
By the way ya jioni. Sasa ya jioni ukichukua nguo kama ngapi hivi unaweza chukua package, alafu na mtu wanga mnakata hadi.
Si ndio? Si ndio?
Yeah, anakupiga bonus.
Wewe bora tu ujue tu kuzimacho walai.
Yeah, hatusemi ati by the way usinunue vitu expensive, but tunajaribu tu kusema that life will continue whether you are living a certain life or but life inakuanga poa ukilive nini?
Mahali una fit, kama una fit hapa, wewe tosheka na hapo.
Yeah. By the yeah, ukifit mahali fulani hapo, enda na hapo, enda na hiyo, enda na pace yako.
Si ndio?
Ukijaribu kuimprove, hatusemi pia uende na pace yako tu ukikaa hapo, but go with your pace ukienda hivyo ukiimprove.
Yeah.
Yeah. And that marks the end of our episode today or our show today. I'm so happy for our viewers, mnaendelea kucomment, mnaendelea kutusupport. Continue subscribing, liking and comment. Give us your feedback so that we can tunaweza jua ni kitu gani tunaweza kupea ama ni nini to present. Labda unaweza wachilia nini social media handles zako tukifika tamati.
Mi naweza sema comment, mtuambie nini any experience kwa maybe experience ulipata na campus ili kupressure sana, eh? Na pia unaweza nifuata katika YouTube Agatha Mwangi, TikTok Agatha Mwangi, na nafurahia.
Yeah. And thank you so much. Let's meet.
Till next time.
Yeah, till next time. Bye bye.